Nilikuwa nasoma Biblia nikapata huu mstari wa Eloi Eloi lama sabakithani, Yesu alipokuwa msalabani alipokuwa amesema. Kwa hiyo nikapata tu kwamba iwe kama kakora fulani, lakini nikafikiria, katika kufikiria nikasema naweza nikafanya kitu kuhusu story ya Bwana Yesu alipokuwa msalabani, nikafanya ka story kafupi ambacho kila mtu akisikiliza anaweza akaelewa kwamba Yesu alivyokufa msalabani, kabla hajafa msalabani nini kilitokea mpaka akafa msalabani na baadaye akashinda kifo na mauti.
Umelenga nini katika wimbo huu?
Nimelenga kuelezea tu story ya Yesu, Bwana wetu Yesu Kristo alivyotuokoa msalabani, na pia kutoa kama ushuhuda kupitia Yesu Kristo, kwa sababu yeye alipitia tabu nyingi kwa ajili yetu sisi, alivumilia tabu zote, lakini mwisho wa siku alijua kwamba tu mapenzi ya Mungu lazima yatimizwe na atashinda kifo na mauti. Kwa hiyo message nyingine ambayo ipo ambayo nililenga ni kwamba sisi kama wanadamu, kama Yesu Kristo mwenyewe alivyopitia yale magumu, mwisho wa siku akashinda kifo na mauti, na sisi pia hayatadumu milele, kwamba mwisho wa siku na sisi tutakuja kushinda kifo na tutakuja kushinda tu yale ambayo tunayapitia.
Wimbo huu umeuimba wakati wa Pasaka. Unataka kuniambia kwamba miaka ya nyuma iliyopita ulikuwa haujawahi kuusoma au ulikuwa hujawahi kufikiria kwamba unaweza kuuimba?
Sikuwahi kabisa kufikiria, sikuwahi kabisa. Yaani imekuja tu from nowhere. Sijui ni Mungu alikuwa ananipa message kwamba mwaka huu inabidi nifanye kitu kuhusu Pasaka. Sijawahi kabisa kufikiria. Nilikuwa naona kwamba siwezi kufanya kitu kama hicho. Yaani kuna ile hali tu kwamba nilikuwa naona haiwezekani, lakini namshukuru Mungu alinifunulia akaniwezesha mpaka nikafanya kitu kama hicho kwa ajili ya utukufu wake.
Jenifa Sita, tunajua wewe ni mwimbaji na unafanya vizuri sana sasa hivi katika tasnia ya gospel. Kupitia huu wimbo wa Eloi Eloi, ilikuwa ni wakati gani? Ilikuwa ni usiku wakati unausoma huu mstari au ilikuwa ni wakati gani? Yaani wakati huu mstari sasa unausoma na idea ya kuimba huo wimbo, Roho Mtakatifu anakuongoza.
Ilikuwa ni mchana, nilikuwa nimetoka kanisani, nilikuwa nimekaa tu nasoma Biblia. Baadaye pia kuna wimbo mwingine nilisikiliza nikasikia Eloi Eloi lama sabakthani, nikasikia kama huu mstari unazungumza na mimi sana. Kwa hiyo yani from nowhere tu nikajikuta sauti imekuja. Na mimi sauti ikisha kuja na haipotei kichwani, najua kabisa Mungu atakuwa ameniagiza nifanye kitu kuhusu hicho kitu. Kwa hiyo nikahangaika, nikafikiria nifanyaje. Namshukuru Mungu aliniwezesha mpaka kufika hatua kama hiyo.
Hivi kwa mara ya kwanza wimbo wa Eloi Eloi unasikika kuelekea Pasaka, una kitu gani cha kuambia wadau wa muziki wa Injili ambao ni wafuatiliaji wazuri sana wa nyimbo zako?
Nawakaribisha kwanza YouTube waweze kupakua wimbo huo, kuutazama na pia kushare. Na wimbo huu watembee nao kama kumbukumbu ya jinsi Bwana wetu Yesu Kristo alivyotuokoa, na Mungu azidi kuwabariki katika kipindi hiki cha Pasaka. Mimi nawatakia Pasaka njema.
Okay. Asante sana Jenifa Sita, Mungu akubariki.
Nabariki pia.
Yesu akapaza sauti yake kwa